Shadida.
Asumani.
Ah, najikuta Wahindi wenyewe.
Kuna Christmas, kuna mwaka mpya.
Vaa upendeze na t-shirt ya Asumani Kibaka.
Kwa shilingi 25,000 tu unajipatia t-shirt yako kali.
Zinapatikana Buza Abiola kwa Mdoli Store.
Namba ya simu tunaiweka chini hapo.
Vaa upendeze
Na t-shirt za Asumani Kibaka.
wewe.
Beautiful, beautiful.
Asumani!
Ah?
Please, naomba usimshike mke wangu.
Huh?
Mimi naondoka, mimi naondoka, lakini nimekuja kulipa kile ulichotaka kuwafanyia dogo zako pale nyumbani. Nimekuja kulipa. Sio kweli. Sio kweli Asumani. Mimi nilienda kule, alikuwa ni mpangaji wenu na sio mdogo wako.
Sikilizia milio, sikilizia miguna.
Wangu. Majirani! Asumani kaingia ndani majirani.
Mama.
Abe.
Vipi, mbona uko hivyo?
Shadida amesema anaenda kwa babako mdogo kule.
Kwa baba mdogo? Huyu si ndio amemsababishia kifo? Anaenda tena huko kufanyaje?
Labda mwenzetu bado anaua ujini wake.
Sasa mara moja kidogo. Kuna mchongo wa 300,000. Na uko pana usikilizia ushati. Ndio naenda hapa kuukamilisha. Wewe sikilizia hapo.
Mchongo gani wa 300,000? Wewe sema unaenda kwa mwanamke wako mpya Sada ukaitumikie hiyo pesa.
He? Kumbe unamjua? Mimi nikafikiri umjui. Eh, bwana ndio hivyo, acha nikakishughulikishe kiuno. Wewe umesema mimi sipambani. Ndio vizuri, sijui pambana sijui ya nini, ndio hiyo sasa kupambana sasa hivi. Nimepata danga jipya, wewe danga sasa hivi si hauna. Umechina. Huna mbele, huna nyuma. Acha sisi tukahangaike. Tukaki.
Asumani, mimi nilikwambia nitarudi Asumani, sivi nimerudi, na huu ndo muda sahihi sasa wa mme kunioa, tuwe mke.
Na mume. Mimi Shadida, hata ukitaka sasa hivi tukaongozana hapa ta mpaka msikitini, naambia tu pale she, sisi tunataka tuoane. She huyo huyo ndo anakuwa shahidi upande wa mama na she huyo huyo anakuwa upande wa baba, si unaelewa? Na kuoa Shadida wangu.
Nakupenda sana Asumani,
Napenda pia.
maana bila wewe kiukweli nisingerudi duniani. Nakupenda.
Sasa hapo siseme bila wewe. Kwanza Mungu sagodi, la pili sawa pete sawa, alafu la tatu ndo nakuja mwenye balia Wakanda forever. Nakupenda babangu. Nasikia wanagonga gonga huko, unaona ile nyumba inajengwa pale ile pale. Sawa, sisi baadaye hapo tunaiagiza tu pete tutengenezee nyumba kama gorofa kama la Mwijaku.
Bye.
Kama la Baba Levo. Baba Levo lile nzuri nalo haijakamilika mpaka leo. Alafu mama yako aliniambiaje siku napiga piga na story. Sasa akanisimulia story kwamba baba yako wewe nyie mna asili ya Kigoma, ni kweli? Ndio maana hapa waje kumchagua Baba Levo. Baba Levo mkombozi, mkombozi wa Kigoma. Kigoma, awe Kigoma wea. Aile katugite wishale maneke.
Hivyo.
Asumani.
Kumekucha, kumekucha. Kwambia hii pete toka umeniachia, yani mimi tena ndo kama nani tena mavu tena.
Nini?
Profesa.
Kafanyaje?
Ashaniita kwa profesa. Profesa naye mbele mbele. Aendi yeye kujifaa kwenda kunani kurekebisha mpaka ya Asmani. Haya, nenda kapambane na Shemshenga Asmani. Nenda kapambane sijui na jini Shakili, sijui jini nani, sijui kuna jini lile jita jini Shakili. Alafu lile jini nalitafuta lile pale, jini limekaa kama nani, siku namtia dole yule jini yule. Anambia pete tuondoke. Pete nipeleke kwa profesa.
Hodi. Hodi hodi.
Karibuni sana.
Asante.
Unajua nini? Vyumba vya ndani bana vyote nimeshapangisha sasa hivi. Vimejaa. Vilivyobaki ni vyumba hivi vya nje, chumba kile na hicho hapa. Sasa naona na nyinyi mko watatu hapo, sijajua nani anahitaji chumba, nani dalali mwenzangu, ili tuweze kugawana pasi pasi. Karibuni.
Hapana mzee, sisi hatujafuata chumba. Sisi tumekuja na ndugu zangu hawa kumtaka radhi Asumani. Tafadhali, sijui kama yupo tuitie.
Mtake radhi Asumani kwa kosa gani? Na nyinyi ni wakina nani nyinyi?
Baba waganga o.
Kelele! Inakuhusu ile?
Ndio kama alivyosema, sisi ni waganga na hawa ni wajomba zangu. Na tuko hapa kuja kumtaka radhi Asumani kwa kitendo ambacho umemfanyia Asumani. Tafadhali.
Asumani hayupo na sijui hata anarudi muda gani. Kwa hiyo niwaruhusu tu muende, mimi nitamfikishia salamu zenu. Sawa? Kama vipi mnaweza mkajaribu kuja kesho.
Sawa. Asante. Sawa mzee.
Eti waganga, waganga. Nyinyi mnaweza kuwa waganga nyinyi? Nyinyi waganga wachawi nyinyi. Alafu nyinyi mlikuwa mumjui nyinyi Asumani, hamumuwezi kamwe.
Wameshindwa majabali na majabali, mtaweza nyinyi? Shwaini nyinyi. Ndeni zenu.
Asumani, mtaani kwenu unachafuliwa sana, unaharibiwa, unapewa sifa mbaya sana. Shemshenga anafanya matukio ya ajabu sana, anafanya vituko, anadhulumu watu, anafanya uasherati, matatizo ya kila aina ili kukuchafua wewe na unachafuka. Kama unavyojua Shemshenga ana muonekano wako wewe kabisa na watu hawajui hilo. Kwa hiyo yote anayofanya Shemshenga, lawama zinakuja kwako, inaonekana kuwa wewe ndo unafanya yale matukio yote, na anayafanya yote haya kwa sababu tu ana machungu ya kumkosa Shadida, kwani kama nilivyokuambia anampenda sana Shadida. Lakini usijali, njia ya kumdhibiti ipo. Ni wewe kujitoa mwanga kwa kuivua pete na kumkabidhi Shadida, na baada ya kufanya hivyo tu Shadida naye atavua pete atakurudishia. Lakini ni hatari sana, ni hatari sana Asumani, kwani kwa kufanya hivyo inaweza kusababisha majini wengine wengi sana wakavuteka kuja ili tu kuitaka pete rudi kwao, kwani hiyo pete ni pete muhimu sana kwao, na wataitaka ili kufanyia matambiko yao ili jambo lao liende salama.
Kwani Profesa, hakuna njia nyingine?
Shadida, njia nyingine ipo, ni wewe kujitoa mwanga, kumchukua Shemshenga na kwenda naye katika ukuta wa moto, wote mkateketea.
Profesa hapo ulivyoongea ni umeongea simply, yani simply. Eti njia nyingine ipo Shadida. Ni wewe tu kumuita Shemshenga, sijui ukiwa umevaa pete, sijui umevaa nini. Oh, muende kwenye ukuta moto mkateketee huko. Nilivyoaswa kumrejesha wewe profesa mwenyewe unaelewa hiyo situation hiyo. Eh? Nimefunga mimi siku tatu sijala kitu, ndilindala tumbo joto. Eh? Nimemrejesha mchumba huyo hapa, unataka tena eti nani tena nimpoteze? Ah. Hayo haipo. Yaani bora ni heri ile ya kwanza ile, sijui tuaite sijui nini sijui waje sijui mi pete anirudishie tumfumue hivyo, hiyo sawa, hiyo fresh tu. Wana wakijao maji mengine si fresh tu, pete na kwa sharudi mkononi ile nazipanchua tu. Ah. Yao.
Wanasema adui wa adui yangu ni rafiki yangu. Hivyo nimekuja kuongeza nguvu na kuungana na nyinyi ili tumteketeze shetani yule Shemshenga.
Mafia.
Weza kumsaidia katika maisha yake na sasa yuko vizuri.
Una joto
Una masiara bwana baby.
ila umefurahi huduma kama vipi kwenye pale kwenye rate ongeza 100. Unapenda kuharibu shughuli za watu. Umekuja kufanya nini hapa? Hivi mimi tushaachana Janeti, kwani unapenda kuniuzi?
Hii mimi nilisahau tu nguo zangu za ndani nilizokuja kuchukua.
Janeti, hivi kwani unakuwa ni king'ang'anizi lakini? Umekuja kuchukua nguo zako za ndani, umekuja kuchukua uchai wako hapa. Eh? Mimi na wewe basi nisha move on, nishaongea hadi Kiingereza, yani kwamba namaanisha Janeti. Kwani unapenda kunikosea lakini? Mtoto wa watu ndo kwanza kaja leo unataka kuniharibia. Usikasirike Malkia, yule ashaondoka, yupo tena kwenye moyo wangu. Unaniharibia dili langu, unapiga 200 hapa Janeti. Ondoka basi.
Sawa. Na ile chozi linalotoka ndo mara ya mwanzo na mwisho. Asante.
Relax. Unasikia? Hiyo mwanzo na mwisho kuja hapa. Sijui nianze wapi ili nielewe. Unasikia babe? Yule Alikuwa ni ex wangu, ashaondoka.
Sijapenda. Yaani sijapenda kabisa.
Asipo hujapenda nini? Hujapenda huduma? Ah, hujapenda huyo alokuja? Nishakwambia kwamba yule niachana naye. Ah, no baby, ananiharibia dili langu juu yule.
Wewe unachukuliaje?
Hapana, sikiza basi. Wewe naye utaniwi. Nilikwambia mimi ni handsome lakini uamini. Umeona hapo nipapatikia wenyewe, umejionea leo eh? Usijali basi, relax. Hey girl. Nyuzi. Usiondoke, unasikia? Princess. Ah, usiondoke bwana.
Hebu niache bwana.
Miti anapenda kuharibu na sasa kashaniharibia shughuli. Kwa hela ipo pale pale au mna?
Shemshenga anatoka sehemu ya kiza. Huko silaha yao kubwa wanayotumia ni fimbo, na hakuna kitu chochote kinachoweza kumwangamiza isipokuwa hiyo fimbo na hiyo pete uliyoivaa Asumani.
Ni fimbo nyeusi.
Ndiyo, na kuna mtu mmoja tu ndio anayo hiyo fimbo katika huu ulimwengu wenu, anaitwa Njonjolo ya Vuu.
Jina kama mitishamba.
Huwa anawapikaga majini, na hapo miaka kadhaa nyuma alishawahi kumpika jini mmoja ambaye anaitwa Shumileta,
Ah, hiyo movie sasa. Si movie ipo heshima. Sama, I'm sorry.
na alisumbua sana dunia. Na yeye mwenyewe ndiye alimuangamiza. Na ajabu ya huyu mtu, hajawahi kuonekana tena baada ya hapo, na majini wengi wanamtafuta ili tu ajue yuko wapi, lakini haonekani.
Mimi nafahamu anapatikana wapi Njonjolo ya Mvugo,
Professor.
ila hatutaki kukurupuka kwenda huko, lazima tujipange sana, kwani huyu mtu ni mtu mwenye vitu hatari sana, na hata mwenyewe ni mtu hatari pia.
Sasa mimi nilikuwa nashauri jambo, sijui sio kushauri. Hatuna budi tena kwa sababu mimi huko mtaani ndo kama hivyo. Huyo Shemshenga huyo ndo hivyo anafanya kuyafanya huko, anafanya vurugu, naonekana mimi familia yangu itazulika. Kwa hiyo sasa tufanye mambo sawa, tuliteketeze hilo lishemshenga kwa sababu jao shwasi. Hatuna muda tena wa kukaa tena. Story ya Chimeleta baadaye nasikia na kwenye story ya Shadida movie. Tengeneza movie. Alafu ile kwa movie ya Musa Banzi.
Sawa, tujiandae kwa safari.
Jamani.
Uko na mimi au unacheka na simu?
Jamani mume wangu, si tupo wote hapa.
Naona unajichekea tu peke yako wakati wewe unacheka na watu wengine duniani.
Sijacheka tena watu wengine, apunguza wivu nawe baba. Haya basi nawe cheka. So umeona huyu.
Kwa hiyo sister, ni ukiona mpenzi wako hivyo simu yangu mimi ushiki mwanamke, si ndio?
Unaomba nini baba mwenye nyumba yangu?
Kumbe mnafahamiana? Ha? Wewe unamjua yule?
Huwa tunaonana tu.
Majinga tangata nini?
Kweli. Wewe mkali. Ila nakutahadharisha. Usione vinaelea vimeundwa. Na usione mtu ana yani mwanamke mzuri ameng'aa kama vile unavyomuona yule anamelemeta na anavutia, basi ukaona yupo yupo tu. Yule ni mke wa mtu, na mke wa mtu ni sumu. Hivyo unavyoongea na wewe, mume wake huko Kongo anaendesha magari makubwa. Sasa mimi nilikuwa namtahadharisha tu kakako, lakini kama na wewe utaungana naye haya.
Huyu mpangaji huyu. Mbona simuelewi huyo, ni kila nikimlukizati, kila nikimlukizati. Simpati.
Chris Bando bei Kitonga. Kama una line ya Halotel unaweza ukapata GB 10 kwa shilingi 10,000 na kuendelea. Na bila kusahau GB hizo zinadumu kwa miezi 8. Utaratibu wake ni mrahisi mno. Unamtumia pesa, anakuunganisha bando lako kwa uaminifu wa hali ya juu. Chris Bando ana namba 4. Mimi nakutajia hizo mbili. Namba zingine utazikuta hapo chini. Namba zake ni hizi hapa: 0717 048048 au 0785736361. Jina linatoka Christopher Luoga. Mimi namwamini Chris Bando. Wewe unasubiri nini? Chris Bando, bei Kitonga.
Asumani Asumani, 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 Asumani Kibaka, kiboko wa mbio, tani akipita watu vilio, hata hazina yetu haionekani, kwenda kuriza bwana kaiba Asumani, hata hazina yetu haionekani, kwenda kuriza bwana kaiba Asumani.